Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Hivi mtu kuchukua uraia kuna design, kuna aina ngapi ya kupewa uraia?
Umeanza.
Nataka niulize.
Mimi sitaki kujibu kwa sababu najua unakutaka kwenda.
Sina nia mbaya kwa sababu nastaki mtu eboko, lakini za ndani kabisa. Hii issue ilipoanzia za ndani kabisa.
Ah.
Hii issue bana ilipoanzia, kumbe ule bwana mdogo kuna klabu mbili zilikuwa zinamtaka.
Zote kubwa.
Zile big magiant wakubwa walikuwa wanamtaka. Giant moja ndio alikuwa na asilimia kubwa ya yule dogo kuja kusaini. Sasa yule dogo kumbe naye moyoni ana mapenzi na ile klabu nyingine aliyokwenda. Kwa ile klabu nyingine ilivyoingia tu, dogo akaona klabu ninayoipenda imenihitaji, huku kwingine niachane nako.
Tanisamehe.
Ehe, ndio bwana mdogo alipoamua kumwaga wino kwenye klabu anayoipenda.
Anayoipenda.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao kaishi nao uko unapotoka huko, au baadhi nao timu yao sasa hii klabu nyingine ambayo dogo kafanya imepigwa kibuti, ehe, wakasema unajifanya mjanja, sisi tunakujua life yako wewe, si moja tu bwana mtu, mbona sio mwenzetu ndio ile tiftifu unaliona lile lote lile limeanzia hapo kwamba watu wametoa habari kwamba mtu sio za ndani kabisa hizo.
Ah. Ndio imepigwa kibuti. Sio mbongo wewe. Takuonyesha. Ibone. Sio.
Yaani watu wakati wengi wanajiuliza imekuwaje mtu kacheza mpaka mechi ya timu ya taifa, imekuwaje mtu mpaka leo hii tunaambiwa sio raia, kwamba habari mpaka watu kufahamu kwamba hizi na nyewe si naweza nikapata hizi chokochoko hizi zimeanzia kwenye usajili pale.
Ndio watu walichoma.
Watu wamechoma dawa ya mbu. Watu wamechoma dawa ya mbu shekhe, kwa baada ya bwana mdogo kuchagua timu anayoipenda kukataa kwenda timu nyingine.
Bwana.
Naam. Huyu anatokea Geita.
Kigoma, mara nyingi wanakuwa Kigoma.
Geita.
Ah, okay.
Geita, yani huyu yani kule ni Geita ndo katokea Geita. Hii kwenda Mbeya ni pilika pilika za maisha tu za football, lakini katoka Geita, kwa hiyo kabila lake watu kule kwa watu aina gani?
Hapana bwana, ukishapewa ukabila hauchagui kabila. Amini, ukishapewa uraia hauchagui kabila.
Ndo nasema makazi yake
Wewe unabaki na kabila lile lililokuwa nalo, lakini sasa pale kwenye kujaza unajaza mzaliwa ama uraia wa kupewa, ndio unatiki pale kwenye ile box, umeelewa pale?
alia lile.
Ehe.
Akopa unakuwa uraia wa kupewa.
Sio wa kuzaliwa, lakini kabila unabaki nalo.
Ndio. Ndio.
Kama mutu mutu, kama mtusi mtusi, kama mnya hivyo.
Ndio. Ndio. Sasa watu wanauliza mbona imekuwa ngumu hivi? Ambia sio ngumu. Nchi zina sheria zake bwana, lazima wajiridhishe hivi vitu bwana. Unaona bwana eh? Kwa tumejiridhisha na umeona wa mdogo wana tatizo lina wote, mapenzi tu ya klabu yake aliyokwenda sasa, watu wanaamua kutumia jazba wakaamua kumkia ile.
Lakini
Naam, naam, naam. Edo.
dogo ulikuwa kila ukienda hewani nasikia halo, anakata andika message.
Ndio. Alikuwa rafuzi ilikuwa sio nzuri ndio.
Lafudhi na
Na ukitaka
Ah, mpaka leo
kwa mara nyingi sana kwa message.
kuwapata hali za
Chanza Kabubu Kibwana Shomari
saa 1 kamili katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Geita Gold, wageni wa ligi kuu soka Tanzania bara, pointi 3 zikienda Jangwani pale na kuendelea kuwa na 100% ya ushindi toka ligi ilipoanza.
kazi tu na Yakuba Sonye anaingia nao kwenye boksi, Yakuba anaichinja ndani, nafasi ile kwa Yanga.
Arnold Binde, mzee wa takwimu, bila shaka takwimu zipo za mchezo huu.
Naam. Ya, takwimu zipo na mchezo ulikuwa mzuri mzuri kwa maana ya ulikuwa na vipindi viwili tofauti.
Ndio.
Kulikuwa na Yanga mbili, Yanga kipindi cha kwanza na Yanga kipindi cha pili. Na hii kitakwimu sasa Yanga imefanya hivi mara mbili. Hasa mchezo wa kwanza na Kagera hali ilikuwa kama hii na mchezo wa pili. Kwa hiyo inaonekana Yanga ukiweza kucheza nao aidha kwa ukipata sare au ukiongoza kipindi cha kwanza watastruggle sana aidha kusawazisha au kushinda kipindi cha pili. Kwa hiyo hiyo mpaka sasa hivi katika takwimu iko hivyo. Na kwa upande mwingine pia kuna mchezaji ambaye nimemobserve Farid Musa. Amerudi na amerudi katika kiwango kizuri, na kila akitoka basi Yanga ina drop na inabadilisha mchezo wote na wanakuwa tofauti na Yanga ambao Walikuwa wanacheza mwanzoni. Kwa hiyo sijajua tatizo ni nini, mwalimu Mpangile anaweza kunisaidia, hasa kinachofanya Yanga kipindi cha pili kudrop, hasa focus inapotea, ni kama pumzi zinakata, maelekezo yanakuwa yako tofauti, sijui ni nini kinachofanya wacheze vile, lakini kwa Yanga ya kipindi cha kwanza ni Yanga bora sana ambayo kwa kipindi cha karibuni hapa sijawahi kuiona. Na hii inapelekea kwanza possession, wanapossess vizuri mpira. Kwa mara ya kwanza Yanga wamepiga pasi zaidi ya 600 tokea nimeanza kukusanya takwimu, wakipiga pasi 600, jumla 688, pasi 623 zikifika, 65 tu zikipotea. Kwa upande wa Geita ni timu ambayo ndo inaingia ligi kuu. Unaona kuna kitu anakitengeneza lakini bado hakija click kwenye upande wa possession. ATN ni muumini wa kupossess na kapiga nusu ya pasi za Simba, akipiga pasi 380 za Yanga, sorry, pasi 383, wakati pasi 325 zikifika, 58 zikipotea.
Za Yanga.
Kwa upande wa mashambulizi Yanga inatengeneza sana mashambulizi, wanafika sana golini wakipiga mashuti 8 on target, ambalo moja tu ndo lilileta goli na mashuti 9 yakienda nje ya lango. Kwa hiyo unaona jinsi gani Yanga wanafika golini mara nyingi, lakini uwezo wa kubadilisha hizi nafasi kwa magoli bado umakini umekuwa mdogo. Na Geita walipiga mashuti mawili on target na matano wakipiga nje ya lango. Lakini chance ambazo Yanga walitengeneza angeweza kupata magoli ni chance 11 na chance 5 kubwa ambazo kila mtu aliamini inaweza ingewezekana kwa 90% likawa goli walizipoteza. Wakati Geita wakitengeneza chance 3 tu na chance moja kubwa ambayo waliipoteza ongeza kupata goli. Kila mtu anaikumbuka ni chance ya Mahazi ambayo ilikuwa ni 3 against 1 ndani ya box, lakini maamuzi ya Mahazi akaamua kupiga bila kuwa na uhakika, lakini kama angempasia Lianga nadhani mambo yangekuwa tofauti sasa hivi.
Yeah.
Pia cross, Yanga imepiga cross 10 tu. Sasa hivi matumizi ya cross kwa Yanga yamekuwa machache sana kutokana na aina mpira wanaocheza, kwa sababu wana possess, wanafika kwa pasi mpaka golini. Ukimwangalia Morocco sasa hivi haendi pembeni kama alivyokuwa anafanya Kisinda na kumwaga maji. No, yeye ana cut inside na kuwafuata mabeki. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Angalia upande pia wa Yakuba, naye haendi pembeni kupiga cross, naye anaingia ndani. Na ukiangalia fullback yule wa Geita nadhani alilala na viatu siku ile ambaye alikuwa anamkaba Yakuba. Dribbles 10 kwa Yanga, 4 kwa Geita, lakini nyingi zimetokea kwa upande wa Yakuba pamoja na Morocco. Lakini kwa upande wa defense na interception 21 kwa Yanga, 18 kwa Geita. Hii inaonyesha jinsi gani watu ambao walikuwa na anticipate hatari ziko wapi, mpira inaenda wapi, wanaenda kuintercept. La hatari Yanga katika lango lao wameondoa mipira 7 tu ambayo ilikuwa pale, na hizo ni clearance, lakini Geita ni 15, maana yake Yanga walikuwa mara nyingi kwenye lango la.